Kauli hiyo ameitoa huko katika viwanja vya Maisara mkoa Mjini Magharibi wakati akizungumza na wananchi, wadau wa vitendo vya udhalilishaji pamoja na vikosi vya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Katika kipindi cha mwaka 2019 jumla ya matukio 830 yameripotiwa katika vituo mbalimbali vya polisi. Kati ya matukio hayo 659 ni ya ubakaji, 26 ni ya kunajisi, 145 ni ya kulawiti. Matukio yaliyobaki yanahusisha kutorosha, shambulio la aibu. Aidha, kwa takwimu za mwaka huu 2020 bado inaonekana wazi kuwa matukio hayo yanaendelea kutokea. Naomba sote tuone ni kwa ukubwa gani tunakabiliwa na tatizo hili. Hivyo tutafakari na tutafute njia sahihi na madhubuti za kulitatua tatizo hili ili jamii yetu iendelee kuwa salama.
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, Dr. Khalid Salum Mohamed, wakati akifungua kongamano linaloendana na maadhimisho ya siku hizo huko katika ukumbi wa TC Dunga mkoa wa Kusini Unguja, amesema hali ya vitendo vya udhalilishaji katika mkoa huo siyo ya kuridhisha.
Kwa mwaka 2019 jumla ya matukio 140 yameripotiwa katika vituo mbalimbali vya mkoa huu wa Kusini pekee. Na kati ya matukio hayo matukio 104 sawa na asilimia 74.29 yameripotiwa katika wilaya hii ya Kati, na matukio 36 sawa na asilimia 25.7 yameripotiwa katika wilaya ya Kusini.
Kwa ujumla nchi nzima tuna madawati 420 ambayo yana askari ambao pia wamepata mafunzo ya namna ya kuhudumia wahanga wa ukatili na udhalilishaji.
Nikiri tu kwamba kama mikoa mingine, mkoa wangu hauko salama na tatizo hili. Udhalilishaji upo na kesi kwa muamko mkubwa zinaripotiwa.
Kutoka Zanzibar, Omar Abdallah, EATV, saa 1.